Janja anamwambia nini?
Aende pale Kemgongo Hardware kwa Dodoma.
Wapi? Yes.
Karibu na barabara inaenda Mvumi. Karibu kabisa na ofisi za kata ya Ntyuka.
Yes. Ah, hatari.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Ntyuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.
Mambo vipi mtazamaji wetu wa Kemgongo TV, karibu sana katika kipindi chetu kizuri kabisa cha kutoka magazetini leo Disemba 24 kuelekea ile Disemba 25.
Yes. Christmas.
Christmas. Na sisi tuko hapa studio kwa ajili ya kukupa kile ambacho unatamani kukisikia na kukisikiliza kwa siku ya leo.
Ndio. Ndio.
Damian, mambo?
Poa.
Unaendeleaje?
Niko poa kweli kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwako vipi?
Mimi namshukuru pia Mwenyezi Mungu. Maandalizi kamili gado.
Maandalizi yako kamili gado. Yes. Nimeongea na Director Majani pia naye yuko good.
Hongera sana. Safi sana.
Ndio.
Kwa kuanza kabisa hapa tuna gazeti la Mwananchi, tunaambiwa Lissu aizindua ofisi ya DPP.
E bwana we.
Lissu aizindua ofisi ya DPP, yaamua kufanya jambo kuziba matobo ya vielelezo vilivyokataliwa mahakamani, shahidi apewa rungu.
Ehe. Sawa.
Hapo kurasa namba 5 tunaambiwa ripoti ya uagizaji mafuta washuka, sababu za tajwa. Kurasa namba 4 pia hapo.
Ndio.
Russia kuisaidia Tanzania kupata satellite yake ya kujitegemea. Unaipata kabisa kwenye kurasa namba 4.
Jambo jema hilo.
Lakini pia tunaambiwa waombaji 14,400 kujiunga vyuo vya VETA mwakani. Tunaongeza nini?
Nzuri hiyo, watu wapate elimu.
Nguvu ya taifa. Ndio, kurasa namba 2 hapo. Lakini tunaambiwa kwa kumalizia hapo Mwananchi tunaambiwa ziara ya Mwigulu ilivyoibua kero heka heka mikoani, kurasa namba 3. Karibu hapo.
Gazeti la Uhuru anasema bilioni 36.6 zapaisha uchumi wa vijana.
Sawa.
Ehe, bilioni hizo. Masauni ataka wanahabari kuelimisha muungano wetu.
Sawa. Sawa sawa.
Rais Mwinyi ZSSF ijikite miradi mikubwa. Bana anasema hapa jirani atiwa pingu madai kuua mtoto darasa la 7. E bwana we, ukurasa wa 5 habari hii.
Majirani jamani.
Sio mchezo kweli kweli.
Ndio.
Lakini kwa kumaliza hapa anasema happy birthday. Nani huyo? Dr. Mwinyi.
Dr. Mwinyi, okay.
Analisha keki. Mimi nimaliza kwenye gazeti la Uhuru hili kwenye upande huu wa mwanzo. Hapa nikikamata gazeti hili la Uhuru upande wa michezo anasema Baka apewa watatu Simba.
Sawa sawa.
Baka apewa watatu Simba.
Simba.
Wakina nani hao? Mimi sijui, lakini hapa habari nyingine nasema Salah aipaisha Misri, ni baada ya ushindi ule. Ehe. Habari nyingine ya mwisho kwenye gazeti la Uhuru inasema Mwenengo Depu wanukia Yanga. Habari za usajili hizi.
Sawa sawa.
Mimi nimemaliza kwenye gazeti hili la Uhuru hapa.
Karibu sana. Tunaambiwa kwenye gazeti la Wamachinga tunasema Masauni, mitazamo ya vijana kigingi kwa muungano.
Ehe. Ndio. Ndio.
Asema serikali imejipanga kuhakikisha wanapata elimu ili wajue manufaa ya muungano wa Tanzania.
Ndio.
Asema changamoto zaidi ya 25 zimefanyiwa kazi na sasa zimebaki 3. Balozi Lihundi, Dr. Mwakyembe, Salva watoa somo la muhimu kwa muungano. Lakini pia tunaambiwa wanahabari watakiwa kubeba jukumu kwa kutumia kalamu zao kuwapinga wanaohatarisha muungano.
Ndio.
Makongamano sasa kuibua mijadala chanya.
Ndio.
Unaipata kwenye kurasa namba 3 hapo. Wadaiwa kodi ya ardhi shakani. Waziri Akwilapo ataka kukamilisha malipo ifikapo Disemba 31, 2025.
Ndio.
Aagiza vituo vya makusanyo ya kodi kutoa huduma bora.
Sawa sawa.
Kurasa namba 2 hapo.
Sawa.
Tunaambiwa hapa mwelekeo mpya uwekezaji wa viwanda bidhaa za afya nchini. Kurasa namba 2, kitengo maalum cha kupokea maoni saa 24 kuanzishwa. Kurasa namba 4 pia tunaambiwa serikali kuboresha vituo vya vijana nchini, kurasa namba 3.
Ndio.
Karibu hapo kwenye habari za michezo.
Gazeti la michezo Mwana Sport. Ujio wa Barker Simba.
Ndio.
Ehe, Skudu afichua kodi. Skudu huyo na Skudu si South Africa amefichua kodi.
Ndio.
Anasema Mpanzu amefichua kodi. Anasema Mpanzu SOWAH kazi ipo. We bwana we, kazi ipo. Disemba 19, 2025 Simba ilimtaja Steven Barker kuwa kocha mkuu akichukua mikoba ya Dimitar Pantev.
Sawa sawa.
Yanga ya Mganda Okello. Watu wanataka kusajili vyuma. Gamondi yapata akili mpya AFCON.
Sawa.
Bwana we, Taifa Stars hiyo. Lakini kwa kumaliza hapa anasema Havertz yupo tayari kwa kazi kazi. Havertz amepona. Habari ya mwisho siku ya leo kwenye gazeti hili anasema Burkina Faso versus Equatorial Guinea, Total Energies Africa Cup of Nation, Morocco.
Sawa sawa sawa.
Mimi nimemaliza kwenye habari za michezo gazeti hili la Mwana Sport. Oli.
Hayo ndio ilikuwa magazeti yetu kwa siku ya leo. Karibu kwa neno.
Neno bwana linasema hivi, kama unaweza kwenda kwenye sherehe, umefika kwenye sherehe pale ukaondoka na kijiboksi cha juisi, soda soda ama chakula ama yes, basi wewe kwa sababu umechukua hivyo vitu viende kukusaidie baadaye, basi wewe unajua kutunza akiba na umeyapatia maisha.
Au ukapaja kakuku.
Sasa kwa nini kama uliweza kufanya hivyo na ukaweza kusustain kuishi bila kununua vitu labda vinywaji, ukatumia vinywaji ambavyo umetoka navyo kule ukumbini, it means kwamba una uwezo pia kuweka akiba.
Ukumbini. Ndio.
Kwa hiyo tuweke akiba, tuweke akiba kila engo.
Na akiba kwenye kila engo. Ndio.
Lakini cha mwisho kabisa tuwaambie watazamaji wetu wa Kemgongo TV. Naitwa Damian Haule kutokea Kemgongo TV katika kipindi cha Kutoka Magazetini na kipindi cha Sports. Nikutakie heri ya Christmas pamoja na mwaka mpya. Mungu awabariki sana wewe na familia yako. Endelea kuwa hapo hapo, endelea kuangalia Kemgongo TV kwa habari zote za michezo lakini pia za magazeti. Ehe, na wewe Oli unawaambia nini watazamaji wetu?
Mimi Olivia Moses hapa ninawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Uwe ni mwaka wa mafanikio, mwaka wa amani kabisa, na muwe na maandalizi mema ya kuelekea sikukuu hizo hapo za mwisho wa mwaka. Tulikuwa hapa studio siku ya leo Disemba 24.
Ndio.
Na tulikuwa tuna magazeti hayo ambayo tuko nayo hapa, bila kusahau nyuma ya kamera pale tunaye director Majan.
Yes. Majan.
Ndio. Sisi tuseme tu uwe na weekend njema.
Sikukuu njema.
Yani kasiku kama tukutia wakati mzuri.
Yes.
Ka weekend hapo. Kwa hiyo tunakutakia sikukuu njema na maandalizi mema.
Ndio.
Tualikane lakini.
Umepata mwaliko?
Nimepata mialiko. Sasa haitoshi.
Yes. Haitoshi? Inatosha.
Tumbo hili
No. Hiyo hiyo inatosha.
inatosha.
Yes, inatosha.
Basi sawa. We mjanja.
Mjanja. Mjanja unamwambia nini?
Aende pale Kemgongo Hardware kwa Dodoma.
Wapi? Yes.
Karibu na barabara inaenda Mvumi. Karibu kabisa na ofisi za kata ya Nchuka.
Yes. Hatari.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Nchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.